Wako nje. Wacha nianze na hiyo, mbona wako nje? Unajua Amerika ama US tuko na Wakenya wako huko, na bado ikifika saa ya kura wanapiga kura Kenya. So akina Gachagua, Matiang'i, Kalonzo ako England, ameenda kuongea na wale watu. Ikifika hiyo wakati wameenda kujipigia debe. Hiyo ndio kitu imewapeleka pale. Nikuja kwa mambo ya education. Nasikia mnajaribu kusema, kuna watu wameongea wanasema ati sijui ni 17,000, sijui ni ngapi. Kama we ni mzazi, before Mbadi aongee, hii mambo ya medical stroke insurance ilikuwa imeshatolewa. Kama we ni mzazi, najua utakubaliana na mimi. Hiyo walitoa before Mbadi aongee, hiyo ilitolewa vile Ruto aliingia, ilitolewa. Na pesa ilikuwa inafika kwa mashule haikuwa 17,000, ilikuwa 18,000. So mi nashindwa, watu wakiimba hapa one term, mi hata nashangaa sana.
Thank you, Laban Omoyo.
Hii shida ya shule haishiki one term ama two term. Na mi kulingana na mimi, ili shida iko pale, mi nataka niongee ukweli. Na mimi ile jina utanipata nayo ni mtetezi wa wanyonge. Ukienda pale North Kabojio ndio utanipata nayo. Hiyo Wickliffe, hiyo utapata kwa debe. Nataka niongee ukweli sababu saa hii serikali wanalia hawana pesa. Mwanamke mgeni ukimleta kwa boma anakuanga expensive sana ku maintain for the first 6 months ama for the first one year. Huyu mwanamke uta make sure umetumia pesa, umempeleka out, so ku maintain itakuwa ngumu sana. So sababu hao watu wanatuambia kuna pesa, pesa iko, lakini pesa yenye iko ni ku maintain msichana. Wakituambia kuna pesa, wakati hii financial year ya 2021, 2021, 2022, Financial year ya 2022 2023, 2021 2023, before Uhuru atoke, ilikuwa 2.106 trillion.
One minute, one minute.
Financial year 2022 2023 ilikuwa 2.166 trillion. Financial year 2023 2024 ilikuwa 2.406 trillion. Pesa inaongezeka ama haiongezeki? Pesa inaongezeka. So mimi nataka niambie wenzangu, Wakenya wenzangu, mabunge wenzangu, ni ujinga tutaacha Kenya na tusimame na ukweli, tusifuate mtu juu ni godfather wetu ndio tumfuate, anatupeleka kaburi tukiona, na hiyo tutakubali. Siasa ya Kenya imebadilika. Na ya mwisho nikimaliza, nataka niseme 2027 nitakuwa kwa debe na sitakuwa na party ya huyo Mungu wenu. Uongozi toka kwa Mungu, haitoki kwa wanadamu. So kama mtafuata Mungu wenu na anawapeleka kwa giza na mnaendelea kumfuata, ni Kenya tunaumia, si wao. Wewe unaimba one term, two term, na wewe uko na shida hata kuliko ule mwenye ako one term. So shida ni sisi wote, tusichague ati juu baba ako mbele na tunamfuata na yeye ndio shida. Hii shida tuko nayo saa hii Kenya si William Ruto, ni Raila Amolo Odinga. Na ukweli tutasimama